Tunaanza movie yetu na ugomvi baina ya mtu na mpenzi wake. Huyu jamaa anaitwa Kalo, binti anaitwa Emilia. Emilia anadai mshikaji anachungulia wanawake na kila mwanamke anayepita mbele zake lazima atamsifia. Huyu bibi anajisikia vibaya, kaanzisha ugomvi. Jamaa akasema okay, unataka ugomvi, ngoja nikuonyeshe jinsi vichaa wanavyokuwa. Kataa kumtwanga. Kwa pembeni tunamwona huyu jamaa aliyevaa kama kichaa fulani. Alipoona Emilia akazidiwa, akaliokota chupa lililotupa kando ya barabara na kulipasua. Akamfuata Kalo akimtishia kumchoma. Kalo akaogopa na kupandisha mikono juu. Lijamaa likamwamua aondoke mahali pale. Kalo huyo katoka mbio, akimwacha Emilia akioweseka. Emilia tunamwona ameogopa, ila jamaa akachukua vitu vyake na kumkabidhi, kisha kaondoka. Je, huyu jamaa ni nani na kwa nini amsaidia Emilia? Ungana nami kufuatilia movie hii kali. Unayemtega sikio ni Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu. Huyu jamaa anaitwa Timotheo, sisi tutakuwa tunamuita T. Ameachiwa kutoka jela na hana makazi, ndio maana kachakaa. Amekuwa mtu wa kurandaranda mitaani. Siku hii akiwa amekaa mahali hapa, akatokea huyu mrembo aitwaye Alice, akamsogelea na kumuita. Jamaa akashtuka. Alice akamjuza kwamba ana imani anamkumbuka na amekuja kumchukua aende akaishi naye, maana jamaa hana ndugu zaidi yake. Hata wazazi wake walishakufa. Jamaa aliposikia vile alijisikia vibaya sana, huenda alitegemea kuwaona tena. Kisa cha kufungwa kwa jamaa, alimuua kijana mwenzie kwa bahati mbaya, na kipindi hicho alikuwa akimtetea Alice. Alice na jamaa ni washikaji tangia utotoni, ndio maana akamtafuta kwa udi na uvumba na kumleta nyumbani kwake. Kama unavyoona, mshikaji anazubaa, yani hajazoea mazingira kama hayo. Ameishi jela kwa miaka mingi sana. Vile vile alifungwa akiwa bado mdogo sana, hivyo mambo mengi ni mageni kwake. Alice akamwandalia chakula. Jamaa ameshakoga na kubadilisha mavazi, ila mshikaji anavyokula aisee, hatari sana. Unaweza kuona ni jinsi gani alivyokuwa na njaa sana hadi anakaa chini. Alice naye anamshangaa, anajaribu kumwelekeza ila mshikaji hataki. Tunaona jamaa akichezea remote. Kwa bahati mbaya TV ikawaka. T akaogopa na kupiga mayowe. Bahati nzuri Alice ndo alikuwa anaingia. Basi akawa amemtuliza akimweleza kuwa ni TV, sema hiyo ni kubwa kuliko zile za zamani. Jamaa ameathirika kisaikolojia, hataki kusikia kelele au kukaa karibu na kitu ambacho kinatoa mlio. Hata simu ikiita anapata uoga na kupiga kelele. Kama unavyoona, Alice kaleta kinyozi, ila jamaa kakataa kunyolewa. Yaani kila akisikia mlio wa mashine anapiga kelele. Alice kaja na kumtuliza, anamwambia kuwa ni mashine, wanataka tu wamsafishe, sio kitu kibaya watamfanya. Jamaa ila haelewi. Kinyozi alipojaribu tena, mshikaji kamkaba koo. Alice akaingilia kati akimtuliza. Jamaa likaondoka zake. Alice anajitahidi kumtengenezea mazingira ili aweze kuzoeana na watu. Kama unavyoona, amewaleta marafiki zake hapa. Kuna kama kasherehe, ila mshikaji hataki kabisa. Aliposhuka na kuanza kushangiliwa, akaanza kupigwa picha, akawa amerudi zake ndani. Alice akawataka radhi wageni wake, akiwaeleza hali ya mshikaji. Wakawa wamemwelewa na kusepa. Siku iliyofuata Alice akawa amemtembelea rafiki yake Emily. Alipomtazama usoni, akagundua kuwa Karo bado anampiga. Akamshauri aachane naye, asiendelee na mwanaume anayeamini kuwa nguvu za mwanaume zipo katika kumpiga mwanamke. Emily naye anadai amechoka, ila hana namna. Mshikaji akimaliza kufanya tukio huwa anakuja baadaye na kuomba msamaha. Hivyo anashindwa kumwacha, maana anampenda sana. Alice akamwambia kuwa ni hatari, inabidi aachane naye, ipo siku atakuja kumuua. Emily akamweleza jinsi gani alivyosaidiwa na T. Sema Alice hajui kuwa anamzungumzia T ambaye anaishi naye. Yeye anamwambia kuwa ni kichaa fulani aliyemsaidia. Alice mwenyewe akawa anashangaa, kichaa kakusaidia? Ndiyo, na asingenisaidia aisee angeniua siku ile. Emily anamueleza kuwa ndio maana hata hakuweza kuhudhuria sherehe yake. Wakiwa bado wanaongea, Kalo akawa ametimba na zawadi huku amekuja kuomba msamaha. Kajaribu kubembeleza. Emily anaonekana kama hamuelewi. Jamaa akaanza kukasirika na kutukana. Alice alipoingilia kati, lijamaa likamchana na kumtaka akae kimya, hayamuhusu. Kalo hawezi kukontrol hasira zake, yaani zikipanda tu anatukana na kupiga. Kwa hasira akawa amemtupia ile zawadi. Alice naye akapewa onyo. Kalo akaondoka zake. Huku nyumbani kwa Alice, T anazidi kufanya vituko. Alice leo kaamka, anamtafuta T hampati. Nyumba nzima hamuoni. Ametoka hadi nje, hamuoni. Kajiuliza huyu atakuwa ameenda wapi? Geti limefungwa, atakuwa amepita wapi? Akarudi zake ndani hadi chumbani kwa mshikaji. Akawa anamuita. Jamaa alipoitika, Alice alishtuka sana. Kumbe mshikaji yupo ndani ya kabati. Mshikaji alipotoka, Alice akamuuliza unafanya nini huko? Jamaa akamueleza kuwa alipokuwepo jela aliweka sehemu ya peke yake. Hivyo alikuwa analala chini. Anahofia kulalia kitanda, anaweza kukivunja vunja. Alice akamwambia usijali, kitanda kipo hapo kwa ajili yako, lalia unavyotaka, usijisikie vibaya. Jamaa akasema hapana, Huko kwenye kabati ndio anapojisikia vizuri. Aisee, Alice anachanganyikiwa, anajaribu kumshawishi jamaa hataki. Akambembeleza jamaa akagoma kabisa. Mwishowe akarudi kwenye kabati, akimwacha Alice akihamaki bila kujua afanye nini. Alice anajitahidi kumfanyia mambo tofauti tofauti. Leo ameamua mtoe out. Mshikaji alivyotokelezea akasema hapana, hizo nguo huwezi kuvaa ukatoka na mimi. Kabidi arudi ndani kumbadilishia. Walipofika huko walipokwenda, Alice akawa amepigiwa simu na kutoka. Ghafla Emilia na mpenzi wake Carlo wakawa wametokea. Wao kila sehemu ni ugomvi, wanarushiana tu maneno, kutukanana, kugombana. Tia alipokaa naye anawafuatilia, ugomvi ukazidi, jamaa kamchapa kibao. Emilia akainuka na kumtukana na kuondoka zake. Baada ya muda mshikaji naye akamfuata. Tia akaona hapana, huenda huko nje kunaenda kutokea kitu, ikabidi awafuate nyuma kwa nyuma. Alice alipomaliza kuongea na simu na kurudi walipokuwa, akakuta mshikaji hayupo. Alipotoka nje akamkuta mshikaji amesimama. Alice anajaribu kuangalia atakuwa amemfuata nani huku nje. Akawa anamuuliza, huku nje unafanya nini? Umefuata nini? Jamaa hata ajibu. Basi akamchukua na kurudi naye ndani. Huku tunamwona Emilia na mpenzi wake Carlo ameshafika nyumbani, ila ugomvi unaendelea. Carlo anajaribu kujieleza, kusema amsamehe, hatarudia tena. Demu wake amekasirika sana. Anadai kwamba haiwezekani, yaani kila siku mshikaji anakodolea macho wanawake wengine na kuanza kuwasifia. Inamfanya ajisikie vibaya. Carlo anadai kwamba anamdhalilisha sana, sio kitu kizuri kwa binadamu yoyote yule. Carlo naye anamkumbusha kuwa anampenda, ndio maana anamgharamia, kamnunulia nyumba, anampa chakula, analipia kila kitu anachokifanya, pia hata simu alionayo akumbuke kuwa ni yeye alimpatia. Emilia hataki kumuelewa, akidai kwamba amechoka kupigwa, kunyanyasika na kudharaulika. Anataka waachane, kila mtu aendelee na maisha yake. Carlo aliposikia hivyo akasema hapana, akamsogelea na kuanza kumbembeleza. Mshikaji kambembeleza, Emilia akawa kama anakataa, ila mshikaji kaendelea kumbembeleza mpaka mtoto kalainika. Nyumbani kwa Alice tunamwona Tia akiangalia TV. Alice aliporejea nyumbani na kufungua mlango, mshikaji kashtuka, kahisi ni mtu amevamia, yani yupo tayari kugombana. Alice akaanza kumtuliza, akimwomba msamaha kwa kumshtua. Jamaa akawa anamtizama tu. Leo Alice kamletea simu, akawa anamuuliza kitu gani hicho? Alice akamweleza kuwa ni simu. Siku aliyemtafuta bila mafanikio alijisikia uoga, so anatamani awe na simu ili iwe rahisi kumpata. Akawa anamuelekeza kuwa ameweka namba yake, itabidi awe anampigia simu akitaka kumtafuta. Anataka kumueleza jinsi gani ya kuitumia, mshikaji haelewi. Yaani anavyoigonga simu, dakika mbili itavunjika. Alice anajaribu kumfunza jinsi gani ya kupiga picha. Alipofungua tu kamera, mshikaji kashtuka, kambana mkono. Kaambia hapana, usiogope. Hii tu ni kamera, ni ya kupiga picha. Kana anamuelekeza, akafanikiwa kupiga picha. Alice akamweleza kuwa picha haijatoka vizuri kutokana na nywele zake. Itabidi wakate nywele zake. Mshikaji kakataa. Kaambia staki, nazipenda nywele zangu zilivyo. Alice akaomba msamaha, akidai hatamsumbua tena. Tia akanyanyuka na kuondoka zake. Tangia Tia apate simu, kila muda yeye na simu, yaani anachezea simu masaa yote. Alice akaleta matunda waweze kula. Anataka kumfunza mambo ya uzungu, mshikaji hataki. Anamwambia atumie kijiko, jamaa anatumia mikono. Wakiwa bado wanakula, message ikaingia. Aisee, mshikaji alishtuka sana, maana hataki kusikia mlio wa kitu chochote. Ikabidi Alice amtulize tena, akimweleza kuwa ni mambo ya kawaida na atayazoea. Emilia na Alice ni mtu na rafiki yake. Leo Alice amemtembelea rafiki yake Emilia kumpa umbea. Akamwambia, unajua nini, huwezi amini kilichotokea. Rafiki yake anamuuliza, niambie. Huwezi amini, kumbe Kala anafanya kazi kwa baba yangu. Kalo, huyu huyu mpenzi wangu? Ndiyo. Natamani ungeona sura yake aliponiona. Yaani alitamani ardhi pasuke ajifiche. Emilia akamwambia Alice kuwa ana ombi. Alice akamuuliza ombi gani? Emilia anamwomba Alice afanye iwezekanavyo Kalo afukuzwe kazi. Alice akashtuka na kuuliza, unataka kweli nifanye hivyo? Ndiyo Alice, nataka aone, nataka ajue mimi ni mwanamke wa aina gani. Nimechoka anavyoninyanyasa na kunitesa. Kwa kuwa ni rafiki yake wa karibu sana, Alice akawa hana namna. Akamwomba tu ampe majina yote ya jamaa, atalifanyia kazi. Da, Emilia alifurahi sana. Yaani ni kama vile hakutarajia kwamba Alice angekubali ombi lake. Yaani alifurahi kinyama, huku akiendelea kumshukuru sana. Mida ya jioni, Kala anafika kwa mpenzi wake Emilia. Anamweleza kuwa amefukuzwa kazi. Hase Emilia si anajua mpango mzima. Yeye anachokifanya ni kumdadisi na kutaka kumtia hasira. Kwani wewe ulisema ndo kiongozi wa kampuni? Kala akamweleza kuwa mambo yamebadilika. Amepigwa simu tu na MD na kumwambia kuwa hawezi kuendelea kufanya kazi. Pia akaunti zake wamezifreeze. Hana pesa, hana chochote, yani hata haelewi. Emilia yeye anachodai kwa mshikaji ni ugomvi. Akaanza kumdadisi pia kuhusiana na gari. Mbona sijaliona gari hapo nje? Mimi nadhani gari ni la kwako.
Jamaa akawa amekasirika na kuanza kufoka. Emilia naye tu ana pretend taratibu. Mshikaji akakaa na kumwomba Emilia amletee maji. Emilia akamwambia hakuna maji. Mshikaji akaona tayari ameshaanza kudharauliwa, akainuka na kurudi zake kwake. Emilia akachukua simu na kumpigia rafiki yake Alice akimjuza kuwa dili limekwenda vizuri, yaani jamaa amefukuzwa kazi. Emilia ana furaha sana. Ama kweli kikulacho kipo nguoni mwako. Yaani Emilia anachokifanya ni kutafuta namna gani ataachana na huyo mshikaji. Yaani anamletea visa kila wakati. Kama unavyoona, ugomvi tayari. Jamaa akijaribu tu kuongea, Emilia anapandisha jeuri.
Hey, kwa hiyo nikupigie saluti, nikuinamie, nikupigie magoti, wewe ndio mheshimiwa.
Karo anamkumbusha jinsi gani alivyomhudumia na kumsaidia, hivyo hataki kumdharau kwa aina yoyote ile. Emilia yeye anadai kwamba hakuna msaada wote aliwahi kupata kwa jamaa kuliko kumpiga, kumnyanyasa na kumtesa. Ugomvi ulipozidi, Karo akaamua kuondoka akidai kwamba mahusiano haya hayawezi, inabidi waachane. Emilia akafurahi akimshukuru Mwenyezi Mungu, akamwomba aondoke na asirudi tena. Karo anaondoka, Emilia akabaki akisema,
Asante Mwenyezi Mungu, nakushukuru sana.
Leo Emilia akamtembelea Alice, amempelekea habari ya kwamba ameachana na Karo mazima, hawatarudiana tena. Alice naye amefurahia na anadai alimsaidia kutokana na kwamba alikuwa hapendi jamaa anavyokasirika na kumpiga. Kitendo kile kilikuwa kinamkata sana. Hiyo ndo sababu ya kumsaidia na kumfukuzisha kazi. Wakiwa bado wanaongea, Tia akashuka. Alice alipomwona akamuita na kutaka kuanza kumtambulisha. Ila Emilia alipomwona akamkumbuka. Kaanza kusema ni yeye, huyu jamaa ni yeye. Alice haelewi anachokisema. Emilia akatoa mkono ili wasalimie. Jamaa akapita wima. Emilia akamweleza Alice kuwa T ndo kichaa aliyemsaidia siku ile akiwa anapigwa na Karo. Alice naye akawa ameshangaa akimweleza kuwa huyo ndo rafiki yake aliyemweleza kwamba alitoka jela na anaishi naye kwa sasa. Yaani wote wameshangaa. Kwa baadaye tunamwona T amekutana uso kwa uso na Emilia. Emilia anashukuru kutokana na siku ile alivyomsaidia. Lijamaa likamwambia sio vizuri kuwa na mwanaume anayekunyanyasa. Emilia alipotaka kueleza kwamba ameshaachana naye, lijamaa likaondoka. Alice naye kila akipata nafasi anajaribu kumshawishi T akubali anyolewe. Mshikaji hataki kutokana na kwamba hapendi kelele za mashine. Alice anamweleza kuwa hawana namna nyingine, njia iliyopo ni kutumia mashine ili waweze kumnyoa. Ila bado mshikaji anakataa kabisa, yani hataki. Alice naye anakuwa hana namna zaidi ya kukubaliana naye. Leo Alice amemtembelea rafiki yake Emilia. Katika mazungumzo yao wakawa wanamzungumzia T. Emilia anashauri Alice amtafutie mshauri nasaha, maana jamaa kukaa miaka mingi sana huko jela na kurudi huku uraiani kuanza kuishi na watu haitakuwa rahisi kwake. Inabidi apate mshauri nasaha wa kuweza kumweka sawa, kumwandaa kisaikolojia. Alice anadai kwamba hahitaji kitu hicho, anahitaji tu watu wa kuwa karibu naye, kumuongelesha, kumfanya ajisikie vizuri. Ana imani atakuwa sawa. Emilia akahoji kwani ilikuwaje mpaka akafungwa? Alice ikabidi amsimulie kila kitu kilichotokea, akidai anajisikia na deni kubwa sana kwa T. Kama unavyojua story, jamaa alifungwa kwa ajili ya kumtetea huyu mrembo. Alice aliendelea akimwomba rafiki yake Emilia amsaidie kuwa karibu na T. Emilia akakubali kwamba atasaidia kadri atakavyoweza. Leo tunamwona T anajaribu kupiga picha. Emilia akawa ametokea na kutaka kumsaidia, mshikaji akashtuka sana. Emilia akamwomba atulie, anachotaka tu ni kumsaidia aweze kupiga picha vizuri. Mshikaji akakubali. Emilia akaanza zoezi la kumsaidia. Haikuwa rahisi kama unavyoona, mshikaji mara mbane mkono, mara akataa asirudishe dread zake kwa nyuma. Ila Emilia akajitahidi akampiga picha. Alipomrudisha simu, mshikaji akakimbia kwa ndani. Emilia akamfuata. Ilipofika jioni, tunamwona Alice akiwa na T wapo mezani wanakula. Ila T yupo bize na simu. Alice akataka kujua ni kitu gani anachokifanya. T akamweleza kuwa anachezea TikTok. Alice alishtuka, mbona mimi sijakufunza hivyo, umejuaje? T akamweleza kuwa rafiki yake Emilia alikuja na ndo amemfundisha. Basi Alice akambembeleza akimtaka ale, akishamaliza atapata muda wa kuchezea simu. Mshikaji yupo TikTok amenogewa kama unavyoona. Yaani chakula hakiliki, yani kuperuzi tu na kucheka. Jamaa alipomaliza kula akaingia live, anaomba watu wamfollow. Comment section kuna wana wanaponda, we ni kichaa, siwezi kukufollow. Akaanza kufoka, mimi sio kichaa, mimi sio kichaa, mimi sio kichaa, unanisikia? Mimi sio kichaa. Ghafla akaanza kuomba samahani akiomba washare video zake. Yaani amenogewa na TikTok sio mchezo. Emilia na rafiki yake wakipata nafasi, yani muda wote wanamzungumzia T. Emilia anamuomba amtafutie kinyozi wa kumnyoa nywele zake ili awe anaonekana vizuri kwenye picha. Alice akamjuza kuwa amejaribu ila mshikaji kagoma sana, hapendi kelele za mashine. Siku iliyofuata Emilia akaja kumuona T. T akamjuza kwamba rafiki yake hayupo. Emilia akamweleza hajaja kwa ajili ya rafiki yake, amekuja kwa ajili yake. T akamshukuru akimwambia amemfundisha mambo mazuri sana, yaani anaenjoy kutumia simu yake. Emilia akawa amefurahi.
Akamweleza pia kwamba anaweza kutengeneza pesa kupitia simu, hivyo atamfunza. Akatoa pizza aliyoleta, wakaanza kula. Mshikaji kapenda kabisa. Emilia akamweleza kwamba yuko pale kwa ajili ya kumnyoa na atatumia mkasi, hata muumiza na hata sikia kelele za aina yoyote. Bado Tia anasita hadi akasusa pizza, hataki tena kula. Baadaye tunamwona T katokeleza kinyama, ametoka bafuni anajiangalia kwenye kioo. Yaani haamini kama ni yeye, ni kama anamuona pacha yake. Huku Miriam naye akiwa amekaa sebuleni akimsubiria ashuke. Ghafla Alice naye akawa amekuja kutoka kazini. Alipofungua mlango akashtuka. Emilia, sikujua uko hapa. Kabla Emilia hajajibu chochote, wanamuona Tindo anashuka. Aisee, mshikaji kapendeza. Watu wakiwa bado wamehamaki, akauliza, hivi nafananaje? Emilia akajibu, oh Mungu wangu, umependeza sana. Timotheo, umenyoa? Jamaa hakujibu chochote na wote wameduaa. Kwa baadaye tunamuona Emilia na Alice wanagombana, akimweleza kuwa hangetakiwa kuja kwake bila kumpa taarifa au kuja kumnyoa bila kumweleza chochote. Emilia anadai kuwa ilibidi aingilie kati, maana alisema kwamba hatakubali kinyozi yote amnyoe, hapendi kelele za mashine na yeye anajua kutumia mkasi. Na Alice akumbuke alisema kwamba anahitaji msaada. Basi Alice akatulia na kuomba msamaha, ila kimdadisi na kutaka kujua amefanyaje mpaka kuweza kumnyoa. Akamweleza kila kitu. Siku nyingine Emilia akawa amerudi tena. Alice akamuuliza, umefuata nini? Mbona hata hujanipigia simu kuniambia unakuja? Emilia akamjibu kuwa amemfuata T kuja kumfundisha namna gani ya kutengeneza pesa online. Alice yeye anadai kwamba anasubiria jamaa akae vizuri amtafutie kazi ya kampuni. Emilia yeye hana tatizo, anachokitaka ni amfunze tu hizo kazi za online. Kabla Alice hajamtafutia kazi, basi awe busy na hayo mambo. Alice naye akakubaliana naye akidai kwamba ni wazo nzuri. Akauliza yuko wapi? Atakuwa yupo chumbani au bafuni, ngoja nimuite. Hapana, wala hata usijali, ngoja nimfuate mwenyewe. Sema Alice akabaki ameduaa, yani haelewi mbona yuko kamzoea sana hadi anamfuata chumbani. Kwa baadaye wakiwa wanasoma, Alice akawaletea juice, wakachukua glass na kuanza kugonga chess. Yaani Alice anaona wivu akiona hiyo combination. Hajawahi kuongea na mshikaji kwa kujiachia namna ile. Na yeye akataka akae ajifunze. Rafiki yake anamweleza kuwa hayo mambo sio mambo yake. Alice anajaribu kung'ang'ana akidai kwamba tunajifunza kila siku. Akaanza kuhoji wanafanyaje. Emilia akawa yupo busy na T. Alice akamgeukia T akimuuliza kuwa yupo anaelewa anachojifunza. T akajibu kwamba kila kitu kipo sawa, Emilia ni mwalimu mzuri sana. Alice akiendelea kuuliza, T naye yupo busy na Emilia, kuna vitu anataka mueleweshe vizuri. Alice akaona hapakaliki, anaanza kujisikia vibaya. Kila muda T yupo busy na mambo yake ya online, anajifunza. Ashanunua hata na vitabu, anaweka nyaraka, kila kitu anachokifanya anakiandika. Alice akaja, akajaribu kuongea naye akimdadisi. Jamaa linamueleza kwamba Emilia ni mtu mzuri, amemfunza namna gani ya kutengeneza pesa online. Naye Alice akamjibu kwamba naye anaweza kufanya hivyo. Akihitaji msaada wote asikose kumshtua. Jamaa likamwambia wala usijali, wewe sitaki nikusumbue kwa hili. Emilia ni mtu sahihi kwa haya mambo. Alice yeye akisikia vile anajisikia vibaya. Anaona kabisa ni kama nafasi yake inachukuliwa taratibu. Emilia naye hachoki kuja kumwangalia mshikaji. Leo kamtembelea tena. Anaangalia maendeleo yake, pia akimsifia akimwambia kwamba anajivunia kuwa na mwanafunzi kama yeye. Yaani anaelewa haraka na hivi karibuni anamwahidi ataanza kutengeneza pesa. Pia akamkabidhi zawadi aliyomletea. Tia akafurahi sana, yani hakuamini amemletea zawadi nzuri. Akiwa bado anazubana zawadi, Emilia akaomba ampe namba, maana kuja kumtembelea bila kumpa taarifa rafiki yake inamfanya ajisikie vibaya. Hivyo anatamani awe na namba yake, wawe wanaongea kupitia simu, hata ikiwezekana mshikaji awe anaenda kumwona kwake. Tia akadai namba yake haijui. Emilia akaomba simu, akachukua namba. Baada ya Alice kukaa na kutafakari, akaona atachukuliwa nafasi. Ilipofika usiku, akaingia hadi chumbani kwa mshikaji. Tia amelala hana habari. Demu kamshtua, akamwambia kwamba anataka kuwa naye. Tia akasema usijali, we lala. Alice anamuelezea kwamba anachokitaka sio hicho, anataka mguseguse, amfanye ajisikie kama mwanamke. Jamaa akawa hamuelewi. Akamwambia anataka utumie hii nani yako ndani ya kitu changu. Tia akawa ameelewa anachokitaka, akamkumbusha kuwa kipindi anafungwa alikuwa hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Alipokuwepo huko gerezani, akawepo mtu aliyetaka kumbaka. Mshikaji akampiga hadi akamuua. Hivyo akawa ameweka sehemu ya peke yake. Ina maana alitengwa huko jela. Ndio maana hapendi umati wa watu. Vile vile akisikia mlio wa kitu chochote anashtuka. Basi akamweleza kwamba hajui chochote kinachohusiana na kufanya tendo la ndoa. Alice akamwambia asijali, atamuongoza kwa kila kitu. Akimweleza kwamba itabidi watumie kinga. Akamwonyesha kinga, akamweleza atakavyoivaa. Basi akaanza kwa kumkisi, akimshikashika mashavuni. Hao wakavunja amri ya 7. Hapana, amri ya 6.
Asubuhi yake Alice anamweleza Emilia kilichotokea. Emilia anacheka sana. Alice anadai kwamba alikasirika, maana hata kabla ya kuanza mshikaji alikuwa ashamwaga wazungu. I say, kuna watu wanawahi, ila ni sawa, mshikaji alikuwa hajawahi kufanya kitu hicho, na kutokana na maisha aliyokuwa amepitia na hana experience, sidhani kama kuna mtu anaweza kumlaumu. Rafiki yake Emilia akamuuliza ikiwa anampenda au anajaribu kumtumia. Alice alieleza kwamba mshikaji anavutia na wamekaa kwa muda mrefu ndani ya nyumba moja, hivyo ametokea kumpenda, anatamani abaki kuwa wake milele. Ingawa rafiki yake Emilia anacheka, ila haonekani kuwa na furaha ya kweli. Ilipofika usiku, Alice akawa amerudi chumbani kwa mshikaji akitaka wazagamuane tena. Jamaa akawa busy anamuonyesha jinsi gani ameanza kutengeneza pesa ndani ya zile biashara alizofundishwa na Emilia. Alice yeye anakasirika, yani hajui afanye nini, ila sasa atafanyaje, inabidi amsikilize. Asubuhi Emilia amekuja kwa Alice. Alice anashuka na kumkuta Emilia amekaa sebuleni. Akaanza kumchamba, unafanya nini hapa? Sasa nilikwambia huyu jamaa namtaka, nataka awe wa kwangu. Kwa nini kila wakati uko naye una pretend kama umpendi, lakini unajibebisha bebisha? Kwa nini? Rafiki yake naye anamjibu,
Umepatwa na nini wewe? Mbona sikuelewi? Nishakwambia ni rafiki tu wa kawaida. Kwani usinielewe? Nakumbuka huwezi kuwa rafiki yake milele. Acha hata watu wengine wawe rafiki zake.
Alice hataki kusikia chochote, anaendelea kumkanya rafiki yake akimwambia kwamba kitakachotokea asije akamlaumu baadaye, maana anaweza kuja kumfanya kitu kibaya endapo akiendelea kumfuatilia T wake. Emilia naye anaendelea kusisitiza akisema kwamba ni rafiki yake tu, hakuna kitu kingine anachokitaka zaidi ya urafiki. Alice hakutaka kuchelewa. Ilipofika jioni akamfuata mshikaji na kumweleza jinsi gani anavyojisikia juu yake. Akamweleza anavyompenda, anavyotamani muone akiendelea, anavyotamani akimuona amebadilisha maisha, ndio maana hakuwahi kukata tamaa juu yake, ndio maana alimtafuta na kuhakikisha amemleta na kuishi naye, kujaribu kumbadilishia maisha. Kiufupi alimweka wazi ya kwamba anamhitaji awe mume wake wa maisha. Mshikaji alichokifanya, alinyanyuka na kukaa karibu yake, akamsogelea kama vile anakwenda kumkisi. Alice huku ameshafumba macho akisubiria kisi kutua mdomoni mwake. Jamaa akamwambia, unaweza kaniruhusu niende chumbani? Demu akashtuka, akamwambia yeye ndio, unaweza kaenda. Jamaa alipotaka kuondoka akamshika, akimwomba aendelee kutafakari maneno aliyomwambia, maana anampenda sana na yupo tayari kumpoteza. Tia akaondoka zake. Leo tunamuona Timotheo wetu kamtembelea Emilia, huku akiwa amempelekea zawadi juu ya kumshukuru, maana mshikaji ameanza kutengeneza pesa. Baada ya kumpa ile zawadi na kukumbatiana, ghafla Alice akawa ametimba, akaanza kuongea akitukana. Emilia naye anaanza kulalamika kwa nini aingie kwake bila hata kubisha hodi. Alice anahoji kwa nini anamchukulia mtu wake. Emilia anadai kwamba hajui kwamba jamani ni mtu wake. Tia alipouliza anachokifanya pale, akaeleza kuwa amekuja kutoa zawadi. Kati ya Alice na Emilia ugomvi unaendelea. Alice akimtaka Tia aondoke naye, Emilia naye akidai kama ajisikii kuondoka abaki tu pale. Mmoja anadai waondoke, mwingine anasema abaki. Yaani jamaa amechanganyikiwa, hajui amsikilize nani. Kwa baadaye tunamwona Alice na Tia wamefika nyumbani. Alice anaendelea kufoka, akiuliza kwa nini Tia anaendelea kujipendekeza kwa Emilia. Tia naye akadai kwamba hamuelewi, ameenda kule kumpelekea zawadi kwa kuwa Emilia alimsaidia. Amepokea mshahara wake wa kwanza, hivyo wanaona kama ni busara kumnunulia zawadi mtu aliyemsaidia. Akamjuza kuwa naye pia zawadi yake ipo chumbani kwake, maana hakuwepo karibu. Alice naye hataki kumuelewa, anadai kwamba naye alimsaidia, amekuwa akimlisha, akimvisha, amempa sehemu ya kuishi. Kwa nini haoni kama amemsaidia? Kwa nini aendelee kuwa karibu na Emilia na anajua kwamba anampenda? Kwa nini asiachane na Emilia waendelee na mahusiano yao wao kama wao? Tia anadai kwamba anamchanganya, yani hamuelewi. Akamwambia kuwa zawadi yake ameweka chumbani maana hakuwepo nyumbani. Tia akawa ametoka na kuondoka zake. Alipofika chumbani akampigia simu Emilia akimwomba msamaha, pia akimwombea msamaha rafiki yake. Emilia akadai kwamba kila kitu kipo sawa, hajakasirika. Usiku Alice akaingia chumbani kwa T akitaka apewe. T akamweleza kuwa ameshajifunza mambo mengi kuhusiana na tendo la ndoa. Amesoma mambo mengi online na kugundua kwamba ni kitu inabidi mtu akifanya akiwa ameridhia kutoka moyoni, hivyo aache kumng'ang'aniza. Alice akajaribu kubembeleza akidai kwamba amng'ang'anizi, walishawahi kufanya hivyo wanaweza kurudia. Jamaa akakataa. Alice alivyoendelea kufosi, T akatoka na kumwacha peke yake. Asubuhi Alice akamfuata Emilia kwa hasira, akimtaka achane na T wake. Kwani hataki kumuelewa? Ameshamueleza mara kibao. Kama anataka mwanaume atafute mwanaume mwingine au arudi kwa ex wake Carlo. Hataki kabisa kumuona karibu na T. Alice anaendelea na kusema kwamba hii ndio mara ya mwisho anamuonya. Akiendelea atamfanyia kitu kibaya sana. Emilia naye alichokifanya alimfukuza Alice akimtaka atoke kwake.
Mida ya jioni Alice alipotoka kazini anamkuta T nyumbani. Akamtaka achague kati ya yeye na Emilia. Jamaa leo afanye nini? Alice anajaribu kumuuliza, unayempenda ni nani? Naye unayejisikia ndani ya moyo wako. Yupi kati yake na Emilia akiwa karibu naye anajisikia faraja moyoni? T anamwambia kwamba hawezi kufurahi akimwona hayupo sawa. Alice akajifanya kutabasamu ili jamaa awe vizuri, aweze kumjibu maswali yake. Ila mshikaji bado anaonekana kama kachanganyikiwa. Alice akimtaja Emilia, mshikaji anatabasamu bila hata kujua. Akamwambia, unaona sasa?
Unayempenda ni Emilia. Sasa nakutaka ufungashe kile kilicho chako, utoke kwangu.
Tia anajaribu kuomba msamaha, ila Alice ndo kashaamua. Moja kwa moja Tia akawa ameenda kwa Emilia. Akashtua kumwona jioni ile na mabegi, akimuuliza imekuwaje? Tia akamwambia kwamba Alice amemfukuza. Alipoulizwa kwa nini, akadai hajui. Akawa amemwomba Emilia ampe hifadhi, maana hana sehemu nyingine ya kwenda. Emilia akamwambia asiwe na shaka, anaweza kukaa kwa muda wote anaotaka. Alipomweleza kuwa Alice amemnyang'anya simu, akamwambia asijali, atamnunulia simu nyingine na nzuri kuliko ile aliyokuwa nayo. Ningefanya nini bila wewe?
Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Usijali, sawa?
Emilia anaendelea kuongea akimtaka Tia ajisikie huru, ajisikie yupo nyumbani. Kuna vyumba vya kutosha, wataishi kwa pamoja. Baada ya wiki moja, tunamwona Tia ameletewa mshauri nasaha. Anamfanyia vipimo katika kumhoji maswali akiangalia majibu. Baada ya kumuuliza kila kitu na kujiridhisha, akamweleza kuwa mshikaji anaendelea vizuri. Anachotakiwa kufanya ni kuendelea kuishi vizuri, afanye mazoezi, ale vizuri, alale kwa muda na asome vitabu katika kuongeza maarifa. Baada ya mshauri nasaha kuaga na kuondoka, tunamwona jamaa na Emilia wamekaa, Tia akimshukuru kwa kutomkatia tamaa, kumpa sehemu ya kuishi na kuwa naye bega kwa bega katika safari hii ambayo haikuwa rahisi. Wakiwa ndo wanakisi na kutaka kuanza mambo, mlango ukagongwa. Kumbe ni Alice bwana. Alice kaja kuwataka radhi, anaomba wamsamehe. Anadai kuwa kutokana na kwamba Tia alienda kufungwa kwa ajili yake, siku zote ameishi akiamini kwamba Tia anamdai. Hivyo alijaribu kufanya kila kitu kwa ajili ya kumlipa na kujikuta amempenda kwa kumwonea huruma. Hivyo anaomba wote kwa pamoja wamsamehe. Yupo tayari kuchukua nafasi ya urafiki. Tia anamweleza kwamba hana hasira naye, ashamsamehe tayari na siku zote amekuwa akimwongelea. Hata Emilia anajua ni kiasi gani amemkumbuka, maana amekuwa akimtaja kila wakati. Anampenda kama rafiki yake wa karibu watangia utotoni ambaye hakuwahi kumpata katika maisha yake, na anajivunia kuwa na rafiki kama yeye, maana amemtoa mbali na hana cha kumlipa. Wote kwa pamoja wakakumbatiana, ishara ya kwamba wamesameheana na undugu umerejea tena. Emilia naye akainuka na kumkimbia Alice akamkumbatia. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii kali, na imani umejifunza kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye.